Kwa majina naitwa Godlove Chesco Sambala. Mimi ni mfanyakazi wa kampuni ya Reliance Insurance. Kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji wa bima mbalimbali. Katika maonyesho haya ya Nane Nane tupo hapa kwa ajili ya wakulima, na tuko hapa sana sana tumekuja na product yetu ambayo tunaiita bima ya mazao. Bima hii ni muhimu sana kwa wakulima kwa sababu inakwenda kuwakinga hawa wakulima na majanga mbalimbali wanayopitia wakati wanafanya kilimo chao. Sasa kama inavyoeleweka kwamba wakulima wetu wanakutana na vitu mbalimbali, majanga kama ukame, mafuriko, wanakutana na vitu mbalimbali, kwa mfano moto unawezekana ukatokea huko. Hivi vitu vyote hivi pamoja na vitu vingine vinaweza vikawarudisha nyuma wakulima. Sasa sisi kama Reliance tukaja na product yetu hii kwa ajili ya kuwakinga hawa watu wakipata haya majanga, sisi tunakuja tunawalipa madai yao ili waweze kurudishwa pale walipokuwa kabla wakati wanaanza kulima.
Na leo ulikuwa na session gani? Darasa ambalo linaendeshwa
Hapa bwana, tulipata mwaliko na wenzetu wa SAGCOT ambao walitupa mwaliko kwa ajili ya kuwapa msasa kidogo wakulima na kuwaeleza hii product yetu ya bima ya mazao. Na tunashukuru sana SAGCOT kwa sababu tumepata hii platform na wakulima wengi wameweza kujitokeza na waweza kuhudhuria training hii ambayo naamini itakwenda kuwa mkombozi mkubwa wa kilimo cha Tanzania.
Kwa majina naitwa Sweetbet Stefano David, ni mkurugenzi mwanzilishi wa platform inaitwa Leo Leo Gulio Smart. Leo Leo Gulio Smart ni platform ambayo imelenga kuwasaidia kwanza wakulima, lakini pia wajasiriamali waliopo katika mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo. Si hapo tu, Leo Leo inawasaidia pia kuwawezesha pia viongozi ambao wapo katika vikundi mbalimbali vilivyopo katika vyama vya wakulima AMCOS kuweza kutunza taarifa zao na taarifa hizi kuweza kutengeneza uwazi uliopo katika vyama hivi ili kuwasaidia wao kuweza kukua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini Leo Leo kwa siku ya leo tulikuwa mahali hapa tukiweza kufanya mafunzo kwa watu, kwa viongozi wa AMCOS mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, lakini pia wajasiriamali wanaopatikana katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Tumekuwa hapa katika viwanja, katika hili eneo la SAGCOT Square, tumeweza kuwafundisha wajasiriamali hawa namna bora ya kuweza kutunza taarifa zao ili ziweze kuwawezesha wao kuweza kusaidika kwa baadaye, lakini pia kuweza kujua mwenendo wa biashara yake kula alikoanzia. Je, biashara yake inakuwa ama inaelekea wapi? Taarifa hizi ni muhimu sana ili kuweza kupima pia uwezo wa kujua kwamba ninakuwa niweze kutanuka zaidi au niweze kupata mkopo kiasi fulani. Sisi kama Leo Leo App tunamsaidia mkulima kuweza kupata taarifa zote hizi zinazohitajika pindi anapokuwa anahitaji kwenda kupata kusaidika kimkopo, aidha na taasisi za kifedha au sehemu yoyote ile. Watakapohitaji yeye anaweza kuingia na kuweza kupata taarifa zake na kupeleka kuweza kusubmit. Lakini taarifa hizi pia zinamsaidia kuweza kuandika mpango biashara. Sisi tunamsaidia mkulima mfanyabiashara au hawa watu wa AMCOS kuweza kuandika mipango biashara yao tukishirikiana na watu wa 360 Connect. Wao pia wanatumia taarifa hizi kuweza kuwasaidia kuweza kuandika taarifa zao kwenye mipango biashara.
Leo Leo ina muda gani na vipi umeshaanza kupata matokeo chanya?
Leo Leo mpaka sasa tulianza 2021 mwishoni tukielekea 2022. Tunaweza tukasema sasa tuna miaka miwili, na toka tumeanza mpaka sasa ni matokeo makubwa sana ambayo tumeweza kuyapata. Kwanza tumeongeza kipato, mpaka sasa hivi tumeweza kuyafikia masoko 82 hapa Tanzania, hasa nyanda za juu kusini. Tuna operate katika mikoa mitano na sasa hivi tuna plani ya kuweza kuingia katika mikoa ya nyanda za kaskazini na kuelekea nyanda za juu, ambako pia huko tunatamani tuweze kukava kufikia nchi nzima, ambako tukifika huko tutakuwa tuna matokeo makubwa zaidi ambayo tunavyowafikia watu wengi ndivyo na sisi tunazidi kuendelea kukua. Kwa hiyo mwitikio wao ndio unaotupa sisi kuweza kujua kwamba tuendelee ama tusiendelee. Lakini jibu tulilolipata ni kwamba kitu tulichokifanya ni kina umuhimu mkubwa na wao wanakihitaji. Yeah.
Mnapatikana kwa mawasiliano gani?
Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa Tagline yetu kwamba tunatumia jina la Leo Leo Gulio kwenye Facebook, Instagram, Twitter na TikTok. Lakini pia tuna mawasiliano pia ya simu ambayo ni 0765 66 50 34, 0765 66 50 34. Wakipiga hiyo namba watatupata na tunaweza tukawasaidia. Lengo letu ni kuwafikia Watanzania wote waweze kusaidika angalau kwa kupata taarifa ambazo ni sahihi zinazowawezesha wao kuweza kukua kutoka sehemu walipo.
Niko majina yangu naitwa Dastan Mtama Semainda, ni bwana shamba wa kampuni ya Afriseed, lakini na cover nyanda za juu kusini kama bwana shamba wa kampuni. Lakini leo hii nilipata nafasi ya kupata mwaliko na SAGCOT kwa ajili ya kuzungumzia lishe, na kiuhalisia tumezungumzia lishe kutoka kwenye maeneo ya tangu mkulima anapotafuta mbegu mpaka pale ambapo anaenda kutumia kama chakula. Kwa hiyo tumezungumzia swala la mbegu mpaka tunapofika kwenye swala la kukula kama chakula, na tumezungumzia kuhusiana na swala la upande wa soya, mahindi lishe pamoja pia na mahindi meupe, kwamba mtu atakapotumia hivyo vitu bado ana uwezo wa kupata virutubisho ambavyo vinahitajika kwenye mwili wake. Haimaanishi kwamba kuna vyakula maalum ambavyo vimeandaliwa tayari kwa ajili tu ya lishe. Hapana, chakula ambacho unatumia lazima ukifahamu kwamba kina kiwango gani cha virutubisho ama kina kirutubisho gani, kirutubisho gani na kirutubisho gani, ili ukuwezeshe wewe kutumia vizuri na ikupatie mwili wako afya. Kwa hiyo hicho ndio tulichokuwa tunazungumzia leo, kwamba wakulima na watu wote ambao wamekuwepo leo kwenye darasa wameweza kujua kwamba kumbe kuna soya ambazo tunaweza tukazitumia zikawa zina faida kwenye miili yetu, zikawa zinatupa afya, lakini pia zinazuia na magonjwa mbalimbali. Lakini wakaona kumbe kuna mahindi. Leo tumeangalia pia masuala ya mahindi lishe ambayo tuna kampuni ya Afriseed tunazalisha mbegu zake ambayo yanakuwa na virutubisho vingi vya vitamini A ambayo inamsaidia mtu kwenye eneo la kuona pamoja na mambo mengine ambayo yanahusiana na afya yake. Lakini tumeangalia pia mahindi pia meupe ambayo yanazalishwa ya kawaida, lakini tutakapo yatumia vizuri yale mahindi meupe bado yana virutubisho. Kwa hiyo virutubisho sio somewhere else, sio sehemu nyingine, ila kile ambacho unakitumia tu tumeweza kuangalia kwamba kina nini ndani yake ambacho kinaweza kuupa afya mwili wako. Hicho ndio kitu ambacho leo tumezingatia. Kwa hiyo nawashukuru SAGCOT kwa nafasi ambayo wamenipa, na naamini kwamba kupitia platform hii watu wengi wamejifunza, watu wengi wameona umuhimu wa kuweza kujifunza kuhusiana na lishe. Asante.
Naitwa Tekla Patrick Ziembe, ni mwenyeji wa hapa hapa Mbeya. Mimi ni mjasiriamali ambaye najihusisha na mambo ya kuadd value kwenye vyakula, tunaita fortification. Ya, kwenye SAGCOT Southern Agricultural Growth Corridor of Tanzania. Kwenye semina leo nimejifunza vitu mbalimbali, vyakula mbalimbali kutoka Afriseed, ambapo wameongelea, wametujia na product kama soya, soybean, wametujia na product kama mahindi lishe. Ya, hivyo ni baadhi. Kwenye soybean tumejifunza kuhusu umuhimu wa soybean. Ya, soybean ni nzuri na inafaa kwa ajili ya afya ya mtu mzima, ya mtoto, lakini pia mama mjamzito. Lakini pia kwa kipindi hiki kuna mvumo sana wa ugonjwa wa kansa. Kwa hiyo wewe mtu ambaye unahitaji kuumwa kansa, it is better ukatumia soybean kwa sababu soybean ina virutubisho ambavyo vinazuia kansa, huwa tunaita antioxidant. Lakini pia kwenye soybean kuna hiyo virutubisho, lakini pia kwenye hayo mahindi ya lishe kuna kitu tunakiita beta carotenoids ambazo hizo pia zina contain nutrient ambazo zinazuia kansa isiweze kutokea kwenye mwili wako. Lakini pia tumepata ujuzi kwamba kuna madini ya zinki ambayo yanaimarisha immunity na vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye mahindi pia tumejifunza kwa habari ya tumejifunza kwa habari ya hizo kwamba Yale mahindi yana beta carotenoids. Kwa hiyo hiyo beta carotenoids inavyoingia kwenye mwili wako, kwenye mfumo wa chakula, mfumo wa chakula unapeleka kwenye vitamin A, ambapo vitamin A ina umuhimu mwingi katika miili yetu kama vile kuzuia color blindness, uoni hafifu, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo SAGCOT tunawashukuru sana, mmetusaidia kuweza kupata ujuzi, nao hatutakuwa na maswala. Lakini pia tumejifunza kwa sababu mahindi yako ya aina nyingi nyingi. Kwa hiyo tumepata ufafanuzi kwamba okay, haya mahindi ya orange ni mazuri kwa namna gani. Yeah, kwa we thank you SAGCOT.
Yes, kwa majina naitwa Diana Deogratias Komba, ni mjasiriamali, nafanya production ya vyakula mbalimbali huku nikiviongezea thamani. Kwa siku ya leo ninawashukuru sana SAGCOT kwa mafunzo ambayo wametupatia. Kwenye product zangu ninazozitengeneza huwa ninatumia unga wa maharage ya soya au soya bean. Sasa leo nimejifunza zaidi kwamba kwenye soya bean lile ganda la nje kumbe lina natural toxin ambayo mtu akija kuitumia inasababisha ugumu kwenye absorption of protein. Kwa hiyo kutokana na hivyo nitaenda kuboresha bidhaa zangu za vyakula ambazo natumia wakati wa maandalizi ya soya bean, kwamba lile ganda la soya bean nitakuwa naliondoa ili mteja wangu au wateja wangu wote ambao wanatumia product ambazo ninazitengeneza kupitia soya bean wasije wakapata ugumu kwenye absorption of protein. Pia nimejifunza kitu kipya kuhusu mahindi ya orange maize ambayo nilikuwa siyafahamu, na pia nilikuwa nachanganya, najua mahindi yote ni sawa. Kwa hiyo nimepata kujua zaidi na utofauti uliopo kati ya mahindi ya orange maize and yellow maize na yale mahindi sweet maize yale ya kutengenezea popcorn. Kwa hiyo ninashukuru sana SAGCOT kwa sababu nimeweza kupata elimu juu ya umuhimu na tofauti ya hizo mahindi, na pia ni namna gani anaweza kusaidia jamii, kusaidia walaji. Yes, na pia namna ya kuyapanda na namna ambapo yanapatikana. Kwa hiyo tunashukuru sana SAGCOT, Mungu abariki sana. Asante sana.
Wilaya kama tatu hivi.
Ndio.
Na kikubwa tunachofanya ni kwamba tunahamasisha uzalishaji wa soya.
Ndio.
Kama ilivyo ada sasa hivi kwa Tanzania tumekuwa tunavusha soya nyingi sana kwenda nje ya nchi.
Ndio.
Lakini soya hizo zimekuwa zikitoka nchi ya jirani ya Malawi na Zambia, na zimekuwa tu hapa Tanzania zinapita, lakini kuna mahitaji makubwa sana na tumeona ni fursa na soko liko tayari kwa China na pia kwa hata hapa ndani ya Tanzania kwenye uchakataji wa kutengeneza vyakula vya mifugo.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo sisi kama mradi tunafanya uhamasishaji, tuko kwenye mikoa sita ikiwemo mkoa wa Njombe.
Ndio. Ndio.
Huwa tunawakusanya wakulima ambao wako kwenye AMCOS mbalimbali, tunawapa mafunzo, mafunzo ya shamba darasa na pia mafunzo ya darasani, tunawajengea uwezo na pia kuna wanunuzi mbalimbali tunawaconnect nao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maana yake tunawahakikishia kwamba wakilima ile soya yao wana uhakika wa kuivuna. Na saa hizi tunafikiria pia tuanzishe mashamba ya kati pamoja na makubwa ya soya.
Mashamba darasa yenu yako wapi Njombe?
Tuna mdando
Njombe
Njooni mweke shamba darasa hapo ofisini kwetu.
sawa sawa sawa, ndiyo naichukua
sawa. Na nini tutaifanyia kazi shambani kwake.
Tuje pale ofisini kwetu hapo kwenye jengo la hapo.
nitaifanyia.
Kuna maeneo hapo.
Yeah, ndio.
Ndiyo,
Ili tunapokuwa tunaambia makundi ya watu labda vijana, kina mama kwamba shamba ni ile.
Yeah.
So wanavuna baada ya muda gani?
Sawa.
miezi 3 hadi miezi 4
Yeah, eka moja inakupa gunia ngapi?
inakupa hadi gunia 10, 12 ya kutumia mbegu ambayo ni certified.
Na bei yake ya stakabadhi ghalani kwa juzi juzi hapa nilikuwa ni 1500 kwa kilo.
Yes.
So inahitaji maji, haihitaji maji.
Kwa hiyo it's good, it pays.
Kidogo sio sana. Yes.
Yeah.
Yeah, mimi nilikuwa nadhani kwamba unajua hata mashamba darasa kiasi tunaambia watu wa miradi tunayakosea. Mashamba darasa yapaswa yawe mahala ambapo ni visible.
Visible kweli.
Kesho walivyokuja nikamwambia hapana, tupeleke mashamba darasa mashuleni.
Shuleni.
Kwa sababu shuleni una wanafunzi 800 wa bure kabisa, there wanajifunza.
Jifunze.
So wanafunzi 800 ukisema field day wanakuja wazazi 800 na wanafunzi 800.
Kweli.
Lakini hao watoto ndio kesho wanatoka kwa ambassadors wazuri wa kilimo na zao lenyewe.
Mazao
Sasa sisi unakuta shamba darasa unaenda huko unajificha kilomita 40 unaenda wewe mwenyewe tu.
niko mbali.
Kwa karibuni afisa kilimo wa mkoa ni huyo.
Asante sana.